Women Rep, tafadhali kimbia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, his Deputy Professor Kindiki, all protocol observed. Asanteni regari so waxay is dhegaysanna, waa mahadsantihiin, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, sisi yenye vitu umetufanyia leo ni kama umetukomesha kabisa. Tunashindwa kitu ya kujitetea, kitu ya kusema, kwa sababu kila kitu yenye tulikuwa tunatarajia kwako tumepata. Na kwa niaba ya watu wa Garissa, kama mimi mama wa Garissa, nasema asanti, shukran, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hiyo livestock market yenye umeenda ni the biggest livestock market kwa East Africa. Na sasa hivi natarajia ukifungua hiyo boda ya Somalia, kwa sababu Somalia imejoin East Africa Community. Nataka walete mifugo yao hapo na utusaidie vile ulituambia utafanya modern na kila mtu afanye biashara yao huko. Kwa hivyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, leo nimepelekwa nyuma, sitaki kupoteza wakati kwa sababu pia jua imewaka sana na sitaki kuumiza watu wangu wa Garissa. Lakini sisi watu wa Garissa, wamama hawakubaliwi kujibizana na wazee. Nataka leo kumjibu naibu wa rais former mwenye tulimtoa kazi. Kama wamama wa Garissa wamekasirika na yeye, na tunasema atukome kabisa. Bwana Gachagua anaenda akienda round akisema watu wa Garissa hakuna kura. Sisi hatuna kura kweli? Wangapi watavotia rais? Si sisi tumetosha mboga? Si tunaweza rudisha rais? Your Excellency, tunasema watu wa Northern Kenya, sisi tutakuwa nyuma yako. Wakati Mountain ilikuwa inaimbanga Togo kiratene tugadhure Ruto, hiyo wimbo tutabadilisha kwa Kisomali, tutabadilisha kwa Kiborana, tutabadilisha kwa kila lugha hapa Kenya including Kalenjins, na tutaimba pamoja wa Kenya na turudisha rais. Wangapi wanakubaliana na mimi? Si rais wa Kenya lazima arudi? Si lazima arudi? Anaweza fanya tano peke yake? Huyu rais chupavu, mtu mdogo hivi, aende na tano peke yake? Si ahadi ilikuwa 10 yake 10 yetu, sasa ni 10 ya pastoralist. Hii 10 sasa ni yetu, au vipi? Kwa hivyo sisi tunasemanga even fools grow old. Mheshimiwa, kama wewe kwa mila yangu na desturi ya Kiislamu na hii ya mila yangu ya Kisomali hatufai kukujibu, lakini ujue kuanzia leo utajibiwa na mama wa kaunti wa Garissa. Tutatetea haki za wa community yetu. Tunapenda Wakikuyu, tuko na Kikuyu community kwa Garissa na tunapendana. Tuko na Wakalenjin Garissa na tunapendana. All communities za here, hatutaki fitina. Hapa Kenya tumesema nini? Hatutaki fitina. Kwa hivyo, kwa sababu wewe umekuwa mzee mwenye hana hikma, umekuwa mzee mwenye fitina, umekuwa mzee mwenye ufisadi, sisi tumesema tumekataa. Na ujue mama wa Garissa atapambana na wewe, rais rika yako, waziri wangu Duale si rika yako, mimi nitakuwa rika yako Bwana Gachagua. Tuheshimiane na uheshimu community ya Northern Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, asante sana, na wakati utarudi tena kumbuka wamama. Najua umekumbuka wamama na umetufanyia mambo mingi, na tunasema asante sana. Na mimi nikibless mtu nakumbuka Profesa Kithure Kibo akiwa hapa, ile nimekupea bakora na sasa umekuwa deputy president wa Kenya, kweli ama si kweli? Sasa tukibariki rais, rais anakuwa kutano ingine, si ata lead tena hapa Garissa? Tunasema ni ndugu yetu. Asanteni sana watu wa Garissa, Ilaahay ini nimceeyo Garissa, Ilaahay ha barakeeyo Garissa, Ilaahay ha barakeeyo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyo eedda Soomaaliyeed baa ee Northeastern, Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
We, mtu akishika hii microphone shida mingi sana. Now I want to recognize the current members of parliament from outside our county. Oh, the members. Okay, Mheshimiwa Ali Korane, I want to invite him aseme pia was former governor wetu, ukuje useme kidogo na machache.
Kama unaweza punguza because naona microphone watu wakishika wanapata mori. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Haya, haya, haya. Asanteni, asanteni, nyamazeni kidogo. Shukran. Bismillah. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, wageni washuhuri ambao wamefika hapa, ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha hapa Garissa, na tunafurahi ya kwamba Mheshimiwa Rais umeweza kufika hapa na kutuletea maendeleo, hasa mambo ya kitambulisho, na kuhakikishia ya kwamba sisi uchaguzi uliopita hatukuwa tumesimama na wewe, lakini mwaka huu hii kura inayokuja tumeamua ya kwamba tutasimama na wewe, na sisi tutasahau mambo ile madogo madogo kati yetu ambaye sisi wenyewe tunateta kawaida, tunagawanyika mahali mbili, lakini mwaka huu tunataka kushikana tukiwa wote pamoja, na tunataka kukushukuru kwa sababu umetupatia kazi nyingi katika serikali, umetupatia CS, umetupatia DG, umetupatia PS, umetupatia East African Legislative Assembly. Lakini kuna jamii moja ya North ambao wana complain kidogo ya kwamba pengine wamelemewa kidogo. Tunataka uweke mkono kwa hiyo mfuko yako ya appointments, uwapatie kitu ambaye imenona kidogo. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kuna barabara ambaye ya Lapset ambaye imetusaidia. Tunataka barabara haijawekwa lami, ni maram. Tunataka uweke lami ili tuweze kuwasiliana kwa njia ya rahisi. Ya pili, Mheshimiwa Rais, sisi tunajua sasa CRA formula imefika kwa Senate. Wakati uliopita kulikuwa na fitina ambayo ilikuwa imetokea na ilikuwa inaendeshwa kutoka juu kabisa katika nchi hii. Imeleta hata matatizo mpaka mimi mwenyewe hata ilikuwa imeletea mimi shida nikafungwa bila hatia. Na nakushukuru kwa sababu ulinisaidia kutoka kwa hiyo shimo. Tunataka mwaka huu hiyo CRA iweze kusimamiwa na wewe utusaidie ipite vile CRA imesema. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, town hii iko na shida ya maji na kiwango cha investment ambaye inahitaji ni kiwango ya juu zaidi ambaye county haiwezi. Tunataka utusaidie na project ya national government ya mji huu ili tuweze kupata maji. Sasa nafikiri ni planning, design, costing. Nafikiri implementation itakuwa term yako ya pili. Kwa hivyo tunataka utusaidie. Kwa hayo machache nasema karibuni na asanteni sana.
Asante sana. Bas tartib tartib. Your Excellency the President, Deputy President, all protocol observed. Your Excellency, nataka kuchukua tena fursa hii kusema asante sana kwa kuwa nasi leo siku ya leo, na wale viongozi ambao walikuwa mbele yangu waliongea have talked a lot, na mimi nataka nipatie ruhusa kidogo pia nisongee Kisomali niwaeleze yale waheshimiwa walikuwa wanasema kwa Kizungu. Waxaan maqlayseen baan u malayni ninkii la dhahay madaxdii inta soo istaagtay oo hadlaysay af Swahiliga af English ku hadlaysay waa maqlayseen baan u malayn. Waxaa ogaatiin waxayna lahaayeen waddankan annaga Kenya ma shalay buu noo dhashay, xornimadii u hore aan qaadanay shalay bay ahayd, maantana waa maalintii labaad. Wuxuu hangool iyo ay afuufayeen waxaasuu ahaa. Maanta waa xorriyaddii cusubneed baa noo soo baxday. Your Excellency, asante sana kwa hiyo mambo ya IDs. Asante sana kwa hiyo mambo ya ofisi ya passport ambayo ilifungwa 2019 kwa ajili ya siasa na other bureaucrats who made it difficult for us to operate from here. Asante sana Your Excellency for all the projects leo tumezunguka hii town na bado zingine tumekata sababu ya time. Na we will hope inshallah next time when you come here then we'll restart another fresh projects. There are many firsts ambayo wewe ulianzisha hapa hii region. One of them is that ID, the other one is that building ya affordable housing. We eventually, by the end of this year, we will have about 4,000 units being constructed within Garissa Township. Kabla hata hatujaenda mahali ingine. We do not look at the kind of the walls that are being constructed. Tunaangalia mambo ya economic ripple effect as a result of those projects that are going on here. Your Excellency, the barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera is another one first for you. Tumekubaliana kama viongozi tutakusupport katika hii nchi, katika siasa yako. Na mimi nataka kuuliza nyinyi watu wa Garissa, tafadhali sana, ile kitu tutatumia kusaidia the president ambaye amefanya many projects here ni kwa kipande kura. Mukate kipande, muweke kura. Si mnasikia? War ma maqashiin? Waxa loo baahan yahay alalaas iyo saar iyo durbaan ma aha iyo dhaanta ma aha. Waxa loo baahan yahay waa kura. Meeshan rag wuxuu ku tartamayaa kuruu ku tartamaya. Waxaan rabnaa inaad kura goosatiin. Ninkanayto daraadeen aan loola dagaalsan yihin. Unapigwa vita kwa ajili ya investment unafanya hii nchi. Na sitaki kutaja hizo. So naomba Your Excellency, hiyo vita unapiga ujue uko na wanaume, uko na wanaume watasimama na wewe kutoka hii region, watang'ang'ana na wewe, watasimama na wewe, watasimama na wewe kwa hali na mali kwa ajili ya kura. Tukate kura, kurada aan goosano, ninkan aan garab istaagno. Soo saa maaha? Soo saa maaha? Aniga maanta aamusa, aamusa war hadda, aamusa, waan maqale aamusa. Waan aamuse maqla. Marka madaxweynaha waan ku heshiinay soo maaho? Harambee! Harambee! Duqan waan garab istaagaynaa soo maaho? Duqan waan garab siinaynaa soo maaho? Waa mahadsantihiin. Sasa nitapatia senator wa Garissa County aendelee program kutoka hapa. Thank you. Nimeongea sana? Nimeongea sana?
Kidogo. Asante sana. Asante. Asanteni, asanteni. Asanteni. Watu ya Garissa, kwanza wacha nichukue nafasi hii kumkaribisha Rais wetu wa Jamhuri wa Kenya na kumkaribisha naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, mawaziri ambayo wako hapa na viongozi wote na wakazi wa Garissa ambayo ni watu wa muhimu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jameni watu ya Garissa, mimi nataka rais asikie sauti yenu. Unajua sisi kama Waislamu tunaambiwa mtu ambaye hawezi kushukuru binadamu mwenzake hawezi kuwa na shukrani ya Mwenyezi Mungu. Leo mimi nataka tupige takbir moja isikike paka Nairobi. Tunaweza kufanya hivyo? Tunaweza kufanya.